Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, Halmashauri ya Geita ina majimbo mawili, lakini pia ina hospitali mbili za wilaya. Sasa kwa maelezo ya waziri, ina maana ikija gari moja inakuwa ni ugomvi ikakae hospitali gani, aidha jimbo la Geita vijijini au Busanda ambako kila jimbo lina hospitali. Je, Mheshimiwa Waziri, uko tayari sasa special kwenye halmashauri ya wilaya ya Geita kuleta magari mawili?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma, mbunge wa jimbo la Geita Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, magari ya wagonjwa yatakayonunuliwa ni magari 195 na sisi tuna halmashauri 184. Kwa utaona tuna magari 11 ya ziada na tutaangalia mazingira ambayo tuna ulazima wa kuongeza gari kwenye halmashauri, tutaongeza. Kwa nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutafanya tathmini kuona magari yaliyopo Geita vijijini na mjini, lakini yana uhitaji na hivyo tunaweza tukafanya maamuzi. Kwa hiyo tutafanya hivyo kwa kadri ya mazingira. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jackson Kiswaga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza. Je, ni lini serikali itajenga vyumba vya kuhifadhia maiti katika vituo vya afya vya Nzihi pamoja na Kiponzelo? Asante sana.
Mheshimiwa Kiswaga, swali linahusu magari. Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Jackson Kiswaga, mbunge wa jimbo la Kalenga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ishatoa maelekezo ya halmashauri zote kuanza kwa kutumia mapato ya ndani ujenzi wa miundombinu ambayo iko ndani ya uwezo wao, ikiwemo majengo ya kuhifadhia mili ya marehemu kwa maana ya mochwari. Kwa hiyo niombe halmashauri ya wilaya ya Iringa iangalie uwezekano wa kuanza ujenzi wa mochwari kwenye vituo vya afya vya Nzihi na Kiponzelo, lakini serikali pia tukipata fedha tutaunga mkono juhudi hizo za halmashauri. Asante Mheshimiwa Spika.